Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba mtazamaji wa runinga ya KBC Channel 1 mahali popote ulipo, ikiwa leo ni siku ya 9 mwezi wa pili. Kamcha ananiambia kwamba ana oda tarehe 14. Naambia kama yeye ana oda asijidai pia Onyancha anazo, kwani ni nini? Ukimwaga mboga tunamwaga ugali. Karibu sana mtazamaji kwenye sehemu yetu ya Mambo Bayana. Kumbuka sehemu ya Mambo Bayana mtazamaji, huwa tuna wageni mbalimbali, kama ni studio zetu za Mombasa, kama ni Kisumu, kama ni Eldoret, na zaidi ya yote hapa ndani ya jumba la matangazo Broadcasting House, ambapo kitengo hiki huwa tunazungumza maswala yenye umuhimu wa kitaifa, kama ni maswala ya kisiasa, maswala ya michezo, maswala ya biashara, yote tisa. Mtazamaji, kumbuka runinga ya KBC Channel 1 ndio iko kwa ajili yako. Kesho patachimbika. Kumbuka Ivory Coast na Nigeria kwanza walikutana kwenye ngwe ya makundi makala ya 34 ya kombe la mataifa bingwa barani Afrika, ambapo Nigeria waliilaza Ivory Coast bao 1 komboa ufe. Jumapili itakuwaje? Kumbuka mechi hizi zote ni kupitia runinga ya KBC Channel 1, Radio Taifa na redio zote zote zinazotangaza kwa lugha ya mama. Lakini tuyaache hayo mtazamaji, kumekuwa na mijadala mingi sana katika taifa letu la Kenya. Mjadala wa hivi punde ni kuhusiana na mpango wa kulipa karo za shule wa eCitizen. Vilevile pia msikilizaji, mtazamaji, kumekuwa na mjadala mkali kuhusiana na maafisa wa polisi kutumwa Haiti, na zaidi ya yote kumekuwa na mjadala mkali kuhusiana na swala zima la nyumba za bei nafuu. Na ndani ya studio mara ya awali hii leo tungekuwa na wageni wawili ndani ya studio, lakini mmoja amehepa. Sawa sawa tu ametoa udhuru, lakini yuko mmoja ndani ya studio, Mheshimiwa Engineer. Huyu ni mhandisi, ukimwona kimo chake kidogo mpole, lakini ni mhandisi, akishika bulldozer na excavator analiendesha kweli kweli. Anaitwa Nolfason Barongo ambaye ni mbunge wa mara ya kwanza eneo bunge la Bomachoge Borabu. Tunataka kuzungumzia kuhusiana na nyumba za bei nafuu. Karibu sana mheshimiwa ndani ya studio zetu kwa mara ya awali.
Asante sana Rashid, na nawapa salamu watazamaji wote wa KBC popote walipo.
Ndio.
Ndio.
Labda kuna jamaa kule nyumbani wanakuangalia, wasalimie, waambie uko kwenye TV saizi.
Na wasalimu wote wa Kenya na haswa wananchi wa eneo bunge la Bomachoge Borabu ambao wamenipa nafasi hii ya kipekee kuwakilisha katika bunge la 13.
Naam.
Na wasalimu sana.
Mheshimiwa, nadhani kwamba bunge linafunguliwa wiki ijayo na kuna mambo mengi ambayo mmeyapanga, na tunataka kuzungumzia swala hili la mswada wa nyumba ambao tayari baadhi ya wafanyikazi wa serikali katika mishahara yao wameweza kukatwa, pesa hizi zielekezwe katika ujenzi huu wa nyumba.
Kweli. Ndio.
Ni swala ambalo rais amesimama kidete, lakini kuna mtu anajiuliza, mbona tayari ili swala lipo na nyinyi mnataka sasa kuanza mjadala ama mswada baadaye, na tayari swala liko?
Asante sana Rashid. Namna ambayo swala hili la housing, ada ya nyumba za bei nafuu jinsi ambavyo limekuwa handled ni kwamba limepelekwa mbio sana. Lingefanywa kwa msingi ambayo unahusisha kila mtu, ingekuwa vizuri sana. Ni swala ambalo limeharakishwa sana na lilipopelekwa kwenye koti lilipatikana kwamba halijahusisha asasi zote za serikali. Ndio. Ndo sababu sasa imeonekana kwamba kuna vuta ni kuvute kutoka pande zote tatu za serikali. Ndio.
Na kuna wakati ambapo spika wenu wa bunge la kitaifa alisema kwamba wataweza kukata rufaa kama bunge juu ya mswada hii. Ni kumaanisha kwamba tayari bunge lilikuwa ishachukua msimamo ama ni vipi?
Kumbuka kulikuwa na judgment ya koti ambayo ilisema kwamba wakati swala hili la housing levy linapoangaliwa kulingana na kama liko na uwiano na katiba, imepatikana kwamba housing levy iko discriminatory, it is not constitutional.
Ndio.
Kwa hivyo wakati huu ndio sasa serikali imeamua kwamba ilete bill katika bunge ndo tujadiliane, tuhakikishe kwamba yale ambayo koti imesema kwamba kuhusu hii housing levy ambayo hayana uwiano na katiba yarekebishwe pale, ndo sasa tena sheria ionekane kama iko consistent na constitution.
So National Assembly hatuoni kwamba kulikuwa na any input ambayo kufikia sasa ilikuwa imezingatiwa kutoka kwa National Assembly. So swala la spika kuamua kukata rufaa ni swala ambalo nafikiri yeye mwenyewe anafanya kama in his capacity kama spika wa bunge. Ndio
Lakini mheshimiwa, tuzungumzie hili swala kwa kizuri. Ni mpango mzuri ambao wa kujengea watu nyumba. Je, unahisi kama mheshimiwa, kama kiongozi, je, mpango huu unafaa kufanywa vipi ili kila Mkenya ambaye amelengwa apate nyumba hizi?
tunaona kwamba kwetu kama Azimio la Umoja, One Kenya Alliance, tunaona kwamba Kenya inakumbwa na changamoto tofauti tofauti. Kufikia wakati huu, swala ambalo liko kwenye fikra za Wakenya wengi ni swala la gharama ya maisha. Nyumba, kila mtu leo asubuhi vile tumeamka, kila mtu ametoka maskani yake. Sisi tunashikilia kwamba swala la housing levy si swala ambalo lingepewa kipaumbele kama ambavyo serikali inavyofanya sasa. Ndio
Lakini tuzungumzie kwa minantiki ya ulimwengu wa kisasa. Tuko katika modern society, tuko katika modern world ambapo kila mtu anataka kuishi katika mahali mazuri. Huoni kwamba pale kwako serikali ikijenga nyumba nzuri itakuwa sifa zinakwenda kwako kama mbunge na watu wa kwako wanaweza wakamanage? Tulizungumzia kuhusu, ndio lina changamoto zake, lakini tunataka tuangalie uzuri wake mheshimiwa.
serikali mwanzo ingeuliza wananchi wanahitaji nini. Niko na hakika asilimia kubwa sana ya wananchi wasingesema wanataka nyumba. So naona kwamba ikiwa serikali ikiwa inataka kufanikisha mpango huu, ingehakikisha kwamba inafanya public participation na tena pia muhimu kabisa izingatie yale ambayo wananchi watakayosema kuhusu swala la housing levy.
Ndio.
Wakenya wengi wamesema kutozwa hiyo ada ya nyumba za bei nafuu kwa sasa inawafinya mfuko sana, na kwa hivyo swala ambalo linasukumwa namna hii bila ya kuzingatia maoni ya Wakenya wengi, sioni kama ni swala ambalo litakuwa na kufanikiwa kule ambako lilikuwa linatarajiwa kuwa na.
Sasa bungeni wiki ijayo mnajadili huu mswada huu. Ungependa vitu gani vizingatiwe katika swala zima hili la ujenzi, kwa sababu wapo Wakenya ambao wanataka uno mpango?
Wakenya wapi? Wakenya wagani?
Wako wengi mheshimiwa, tunawasikia.
Wakenya wagani?
Mimi mmoja nikipatia ile nyumba nzuri nitashukuru.
Wakenya wengi wako na mapato ya chini. Nyumba hizi tumesoma kwenye magazeti kwamba nyumba moja itakuwa karibu shilingi milioni 3. Ni Wakenya gani hawa? Wakenya watakaoweza kumudu kulipa nyumba ya shilingi milioni 3 ni asilimia ndogo sana, ndogo sana.
Ndio nasema wiki ijayo bunge linafunguliwa na huu mswada utapitishwa mbele yenu. Nimemsikia juzi mkuu wa sheria Bwana Justin Muturi akisema kwamba hata matajiri wanafaa kuchangia hizi nyumba waishi watu maskini. Sasa kama viongozi, kama wabunge, mnapofungua bunge, ni vitu gani ambavyo mtaviweka huu mswada uwe sawa?
Bungeni swala ambalo tulikuwa tunazingatia muhimu kabisa ni kwamba ionekane sio wale ambao wako na mshahara pekee ambao watatozwa hiyo ada ya 1.5%.
Ndio. Ndio.
Bunge litakuwa linajaribu kuangalia ni vipi tutawashirikisha Wakenya wote, ndio ile sheria isionekane kwamba inalenga tu wale ambao wako na mshahara.
Aha.
Sijui swala hilo litapelekwa vipi, because tutamlazimisha mama mboga na wafanyakazi wa sekta ya jua kali kivipi kutoa ada ambayo itakuwa at the same level na kama hii ya salaried employees, ndio hiyo sheria ionekane kama ambayo sasa ambayo haina ile ambayo tunaita discrimination.
Ndio.
Hilo ni swala moja ambalo litakuwa linazingatiwa. Swala la pili ni kuangalia ile framework ya kuhakikisha kwamba hii ada inaonekana ikiwa na basis ya law ya hiyo ada ikishapokelewa inatumiwa vipi, ni kiwango gani. Hayo ndio maswali ambayo yatakuwa yanazingatiwa na bunge, na nina imani kwamba kulingana na vile maoni ya Wakenya wengi yanalenga kwamba Kwa sasa serikali itupilie mbali mswada huu wa housing levy. Niko na imani kwamba bunge watu wengi sana watahakikisha kwamba bili hii haitapita ili Wakenya wapate nafuu ya kuhakikisha kwamba wanazingatia kupeleka watoto shule, wanazingatia kuwa na mapato ya kuwasaidia familia jamaa zao wakati wako na maradhi. Kuna sasa tuko na priorities ambazo ziko more important kuliko swala hili la housing. Ndio.
Swala la nyumba si geni katika taifa la Kenya, lilianzishwa na hayati Mwai Kibaki. Ukienda pale Shauri Moyo utaona nyumba ambazo zilijengwa na shirika la nyumba nchini, na vile vile pia rais aliondoka Uhuru Kenyatta lilianzisha swala hili. Kwa hiyo rais wa William Ruto analiendeleza. Na katika kampeni zenu mrengo wa Azimio, katika manifesto yenu swala la nyumba lilikuwako, na hivi majuzi rais amempongeza kwa mara ya kwanza kinara wenu Raila kukubaliana na swala hili la nyumba, ila tu kuna vitu vili vitatu ambavyo vinahitajika kufanywa. Sijui wasemaje kuhusiana na hili.
Rais aliapa kuhakikisha kwamba anaitetea katiba ya Kenya. Namna ambavyo anaendelea mpango huu wa housing bila kuzingatia haiambatani na kiapo alichokichukua wakati alipochukua hatamu za uongozi. Sisi kinara wetu ameshikilia kwamba implementation ya hiyo housing levy ndiyo ambayo iko na changamoto kwa sababu haizingatii mseto wa constitution vile ambavyo unahakikisha kwamba swala lolote ambalo lina umuhimu wa namna hii na ambalo litawaathiri Wakenya kwa kiwango kama hiki ni swala ambalo lazima lifanywe kuzingatia sheria. Ndio.
Leo hii kama Raila Odinga angekuwa rais kwenye manifesto ya Kenya ya Azimio walikuwa wamesema kwamba pia watafanya hivyo hivyo tena, yao ilikuwa ni 1.5%. Je, mngesema si sawa, haikufuata katiba?
Pengine sisi kama mrengo wa Azimio la Umoja tungehakikisha kwamba tunashirikisha nchi nzima yote katika discussion hii. Wananchi kwa sasa tungeshaona kwamba wananchi kwa sasa wanataka kwamba tu address issue ya the cost of living, na kwa hivyo mpango wa housing levy usingekuweko, ingekuwa kama Azimio la Umoja ndo wangekuwa wako na hatamu ya uongozi. Tungehakikisha kwamba kazi hii inafanywa kuambatana na sheria. Ndio. Tofauti ni kwamba sisi tunge implement huu mpango, ingekuwa kuhakikisha kwamba priorities zetu ziko sawa na yote ambayo tungefanya yangeambatana na katiba. Na muhimu tena, tuko na hiyo ni parastatal ya National Housing Corporation.
National Housing.
Pengine kama serikali tungehakikisha kwamba Exchequer inatuma pesa kwa NHC ili NHC ipatiwe nafasi kubwa ya kufanya shughuli hii ya kujenga manyumba. Yeah, isingekuwa kwamba inaonekana kwamba kuna interest fulani ambazo zinasukuma huu mpango wakati kuna idara wakati kuna organizations ama parastatals za serikali ambazo zingepatiwa nguvu zingefanya mpango huu kufanyika vizuri. Ndio.
Mtazamaji, ni Kudzacha Mambo Bayana studioni likiwa na mhandisi Mheshimiwa Nolfason Barongo, mbunge wa Bomachoge Borabu, tukiweza kuzungumzia swala hili la kitaifa ambalo rais mwenyewe husema kwamba anapenda mijadala hii kwa sababu inaleta demokrasia, kila mmoja ana nafasi yake ya kutoa kauli yake, maoni yake. Na swala ambalo tunalozungumzia msikilizaji ni swala la ujenzi wa nyumba za bei nafuu, na studioni niko naye kwa mara nyingine tena mbunge wa Bomachoge Borabu, Mheshimiwa Injinia Nolfason Barongo. Turudi kwako. Ulimwenguni sasa nafasi za ajira ni haba, hakuna. Kila nchi inalia kwamba ukosefu wa ajira kutokana na mambo mengi tu sana ambayo yanaendelea ulimwenguni, vita, mizozo, biashara. Lakini tulizungumzie kwa ufasaha wa hali ilivyo. Leo hii mheshimiwa, utakubaliana nami kwamba vijana wengi ambao wamemaliza university kazi ni haba kupata.
Sasa tunashauriwa sana tutumie hizi vocational trainings kwenda kupata kazi za mikono. Leo hii mheshimiwa, kuna mtu amefanyia kozi ya plumbing, masonry, building. Huoni kwamba hili swala la ujenzi wa nyumba angalau anaweza akapata nafasi pale kuweza kama ni kufanya mambo ya installation nini na nini, na watoto wake wakala akasoma? Huoni kwamba tumewabunia hata kama ni ajira ya muda mchache, lakini huoni imetoa nafasi?
Naona hivi, ajira ya muda mchache haina sustainability.
Ndio.
Kile ambacho serikali inafaa kuwa inazingatia sasa ni jobs ambazo ziko na longevity, yani zionekane ni jobs ambazo zina muda mrefu.
Ndio.
Kazi ya ujenzi ni kazi ambayo pengine huenda isiwe kazi ya muda mrefu. Kuna haja gani? Ni temporary solution. Ni kama tu uwe unatibu ugonjwa kama wa saratani na a very small medication ambayo in the long term haiwezi ikawa ni solution ambayo inadumu. Kote duniani, mahali ambapo mpango kama huu umefanywa, lengo kabisa la kwanza halijakuwa kutafuta ajira. Yeah, halijakuwa kutafuta ajira. Serikali ingezingatia kupunguza gharama, kupunguza taxes ili ile growth ambaye unajua wakati wananchi wako na pesa kwenye mfuko, watafikiria mambo mengi. Wanaweza anza biashara, wanaweza kuspend, unaweza kutumia hiyo inaitwa spending power kufanya mambo mengi. So hata ingawa hii mpango huu unaonekana kama utawapatia ajira vijana na tena angalia kwamba Rashid, si vijana wote ambao wamesoma hizi jobs zote, sio Wakenya wengi ambao wamesoma, sio hawajasoma plumbing pekee. Ni kweli kwamba wale ambao wamefanya plumbing watapata nafasi za kazi, lakini hizi nafasi ni za muda mchache. Naona kwamba serikali izingatie kukuza uchumi ili vijana wapate ajira na kazi ambazo zitadumu. Ndio.
Lakini ukiangalia ulimwenguni kote kazi za kudumu ni chache. Nyinyi wenyewe wabunge, isipokuwa tu ni pale mashinani utakachofanya, lakini baada ya miaka 5 kazi yenu huwa imekwisha, kwa sababu hatamu yenu ni miaka 5. Labda pengine ufanye vizuri, wananchi wa kurudisha miaka mingine 10.
Ndio.
Mimi nakumbuka mheshimiwa, nikimaliza form 4, kitu ambacho kiliniokoa cha kwanza kabisa, tulikuwa tunajenga ofisi za Tiomin Kenya ziko pale feri, na tulikuwa tunabeba mawe, tunabeba mchanga, na nilikuwa napata kakitu. So yuko kijana ambaye saa hizi anataka hope kutoka kwako. Ndio, kuna kazi ya ofisi nimeapply nasubiri, lakini hapa serikali imenipatia nafasi ya kuweza kupata kitu kidogo. Huoni kama ni jambo la msingi hili? Leo hii huu mradi uletwe Bomachoge Borabu, vijana wako wakipata ajira hata kama ni miezi 6, mheshimiwa, hautafurahi? Ndio.
Nitafurahi, lakini ndugu yangu,
Ndio.
serikali ilichukua hatamu za uongozi ikisema kwamba itapunguza kodi, itahakikisha kwamba mazingira ya biashara ni mazuri.
Ndio.
Lakini serikali imefanya kinyume na jinsi ilivyo ahidi. So nafasi hizi za kazi ni ndogo sana, haziwezi kusaidia sehemu kubwa sana ya vijana Kenya hii ambao wanahitaji kazi. Ndio, kwa wale wachache watakaopata hizi kazi kutakuwa na faida, lakini itakuwa faida kidogo, itakuwa faida ambayo ni ya muda mchache sana.
Ndio.
Yeah, swala nzima ukiangalia, the real problem is to solve problem ya ukosefu wa kazi kwa kuleta kazi ambazo haziwezi kudumu. Serikali izingatie kukuza uchumi ili nafasi za kazi zitoke kwa sehemu kubwa ya Wakenya ambao hivi majuzi wamemaliza shule na wanatafuta kazi. Ndio.
Katika mswada huu ambao mnaendelea kujadili ama mtakwenda kujadili juma lijalo bunge likifunguliwa, je, mheshimiwa, kuna sauti labda utaipaza kwamba kuna wengi ambao wanasema hizi nyumba zinajengwa lakini wale wanaozi occupy wengi huwa ni watu wenye pesa zao. Mtahakikisha vipi kwamba hizi nyumba ambazo zinajengwa kwa taxpayer money pia mwananchi wa chini anafaa kupata katika swala ambalo mnakwenda kulijadili mkifungua bunge?
Sababu kuu ambayo inasababisha tuone kwamba swala hili la housing levy ni swala ambalo linafaa kuwa shelved Ni kutokana na ugavi wa nyumba hizi zikishajengwa utakuwa vipi? Serikali haijaonyesha mpango kamili wa kutuambia ni vipi nyumba hizi zitakavyokuwa zinakuwa allocated. Niliona asilimia 30 ya hizo nyumba zimetengwa kwa wale ambao watakuwa na mapato ya shilingi 20,000 kwa mwaka, kwa mwezi na chini. Ukichanga pesa za namna hiyo za 20,000 kuja chini, utawezaje kumudu kununua nyumba ya milioni 3? So swala hili la ugavi wa hizo nyumba na serikali yenyewe kupitia kwa Attorney General imekiri kwamba huenda inaonekana ugavi wa hizi nyumba unaonekana ukiwa na tishio la wale ambao wanajiweza kuwa na nafasi kubwa ya kumiliki hizi nyumba zaidi ya wale ambao mapato yao yako chini. Tunajaribu, tunangoja, tunasubiri kuona serikali italitatua namna gani swala hili la ugavi wa hizi nyumba. Ama pengine wataamua kwamba wakishazijenga wataamua kwamba sasa wasaidie tu wananchi na hizo nyumba. Ni swala ambalo halijaonekana kabisa kabisa likiwa limetatuliwa, na katika bunge tutaenda kudebate mambo kama haya tukishikilia kwamba this whole project inakiuka kanuni nyingi sana za katiba, na kwamba kabla haya yote hayaja tatuliwa, inaonekana kwamba mpango huu hautafanikiwa vile ambavyo pengine kama sisi Azimio la Umoja One Kenya Alliance tungelitatua tungefaulu. Ndio.
Bila shaka mtazamaji, ni swala ambalo tunalisubiri kwa hamu na hamumu, tuone. Kumbuka mtazamaji, wabunge wana jukumu la kuweza kutunga sheria, kuzirekebisha na vile vile pia kukuwakilisha, na zaidi ya yote, miongoni mwa majukumu matatu ya wabunge ni kuhakikisha kwamba inaiweka serikali on toes. Sasa bunge likifunguliwa, mswada huu utaletwa pale. Je, wabunge ambao wamekuwa katika likizo ya muda mrefu wamepokea maoni mbalimbali kutoka kwa wananchi wao. Je, yale walioyapokea watayazungumzia vipi? Mtazamaji, ni swala la muda tu, tutakuwa tukilifuatilia, na kumbuka vikao vya bunge huwa viko mubashara kupitia runinga ya KBC Channel 1. Tunamalizia malizia awamu hii, lakini usicheze mbali kwa sababu bado tuna maliwaza na mduara wake katika muda usiokuwa mrefu. Lakini kwa sasa mtazamaji, unaendelea tu kutufuatilia kupitia ukurasa wetu wa Facebook ni KBC Channel 1 TV, na kumbuka pia pale YouTube live stream tuko pale, naenda pale kama kuna lolote utakuwa unazungumza nasi. Nikirudi kwako Mheshimiwa Barongo, ili swala la ujenzi wa nyumba ni swala ambalo viongozi wetu si kwamba labda wameamka tu wakasema tulifanye, ni swala ambalo labda wamelikelia nyuma, wakatathmini, wamezuru katika nchi mbalimbali, wakaona mipango hii. Labda katika zile nchi ambao umefanikiwa kuzuru, mipango hii inaendeshwa vipi kwa faida ya mwananchi?
Nitoe mfano wa Singapore.
Ndio.
Singapore ni nchi ambaye saizi yake kidogo ni kama inashinda Nairobi, saizi ya Nairobi.
Ndio.
So wangependa wasingependa, lazima serikali ingeingilia kati ujenzi wa hizo nyumba. That is why waliamua wao kwamba kwa sababu ni nchi ndogo watachukulia swala hili la public housing very seriously.
Ndio.
So wanajenga very tall buildings, alafu wana subsidize rent. Alafu ukishaketi kwenye hiyo nyumba kipindi cha muda fulani, wanakupatia sasa mpango wa kumiliki hiyo nyumba. Inakuwa shamba ya those buildings where they have been built ni shamba ambayo inamilikiwa na serikali.
Ndio.
Alafu nyumba zote pia wanalipa rent kwa serikali.
Ndio.
So ukiangalia Singapore kutokana na size yake ndogo, ndio sababu serikali iliamua kuchukua swala hili la housing, kwa sababu ungewacha kila mtu afanye mambo yake, pengine nafasi ya ni wapi watakaoweka nyumba isingepatikana.
Ndio.
Kenya na jinsi ambavyo huu mpango huo wa public housing ulifanywa ni mpango ambao ulihusisha nchi yote na ulikuwa very transparent.
Na ulifanywa kuzingatia sheria yao na mambo yote. Ukiangalia mpango wa hii housing wa Kenya, kwanza mashamba yanamilikiwa na kaunti, nyumba zenyewe zinajengwa na serikali, alafu nyumba zitauzwa na serikali. Ukiangalia faida ya kaunti, kaunti zitafaidika namna gani kwa huu mpango haijaonekana. So
Kwa hiyo kiufupi unamaanisha kwamba ni mpango mzuri, lakini tu kuwe na utaratibu.
utaratibu, na ndio sababu kinara wetu Raila Odinga alisema kwamba mpango wa kupatia wananchi wa kutatua swala la manyumba ni mpango ambao ni mzuri, lakini utekelezaji lazima ulete stakeholders wote, watu ambao wanaelewa haya mambo, na kwamba serikali izingatie maoni haya yote ili mpango huu unapotekelezwa unatekelezwa with everybody on board. Sasa wananchi wengi wamekataa mpango huu. Koti inasema kwamba the way the executive inaendesha mpango huu inakiuka katiba. It's chaotic. Ndio sababu tunasema kwamba Kenya tunaweza tuka implement mpango huu, lakini tushirikishe wananchi, tushirikishe asasi zote ili kwamba tuwe on board sisi wote tutekeleze problem hii tukiwa pamoja. Lakini tukiwa kila mmoja anaangalia anavuta upande wake, inakuwa very chaotic.
Ndiyo. Kwa hiyo ushauri wako labda ni upi tukiweza kumalizia juu ya swala hili kama mbunge?
Mimi nashikilia hivi kwamba kwa sasa tuko na priorities ambazo ni za muhimu. Tulenge kukuza kazi, nafasi za kazi kwa the youth, kwa kukuza uchumi. Uchumi kwa sasa hauwezi ukakua wakati tuko na ada ya namna ambavyo tunatozwa sasa. Tuangalie kutatua swala la gharama ya maisha, Wakenya wabaki na pesa kwa mifuko yao, ili tuweze kukuza biashara, to create environment ambaye ni nzuri ya kukuza biashara. Wakenya wakishapata pesa, wakiweza kujimudu, then sasa tukae chini sisi wote tuhakikishe kwamba tunasikizana ni namna ipi ambayo tutaendeleza mpango huu wa housing levy. Kumbuka koti imesema kwamba serikali isi collect hii ada ya housing levy. Kuna wabunge wengi ambao including me ambao wamesema kwamba mwezi huu mshahara wetu usitolewe housing levy. Environment kama hii ya speaking at cross purposes, sisi hatujaelewana kwa jambo kama hili, si environment nzuri ya kutatua zile shida ambazo sisi kama nchi tunakumbana nazo. Ndio.
Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba bungeni swala hili litaweza kujadiliwa kwa vizuri, kwa sababu mheshimiwa, ukisema serikali, hata wewe ni serikali, kwa sababu bunge pia ni mrengo wa serikali na nyinyi ndio mnatunga sheria.
Ndio. Ni kweli.
Mkilalamika watu wengine wanawashangaa, mnalalamika nyinyi na wakati nyinyi ndio mmepatiwa mandate na wananchi pale bungeni kuweza kutunga sheria, mheshimiwa.
Tunaomba kwamba swala hili likija bungeni tupewe nafasi ya kulijadili vizuri kikamilifu, ili linapo pita ama linapo sitishwa liwe limeonekana kwamba limejadiliwa kikamilifu na ni jambo ambalo sasa litakuwa na yale yote ambayo yanahitajika ili mpango huo kufanikishwa. Lakini muhimu ni kwamba Wakenya wengi wamesema kwamba tuko na shida tofauti tofauti ambazo zinafaa kupatiwa kipaumbele na sio tu swala la nyumba. Ndio.
Bila shaka mheshimiwa, labda ukitizama kamera na kuangalia hapo mbele yako, unaweza ukamwambia nini mtazamaji wa KBC na vile vile pia Mkenya ambaye anakutizama kwa sasa? Kumbuka wewe si tu mbunge wa Bomachoge Borabu, lakini sheria ambayo mswada unaotunga pale bungeni unasaidia mamilioni ya Wakenya katika Jamhuri ya Kenya. Ujumbe wako wa mwisho tukifunga sehemu hii ya mahojiano, mheshimiwa.
Ni kusema kwamba kwa serikali, ningependa kuhimiza serikali kwamba isionekane kwa wananchi ikiwa serikali ambayo ni ya kifua tu, ni kwamba wananchi wapende wasipende, mipango ambayo inataka kufanikisha Na ni kwamba lazima isukume mipango hiyo kwa lazima kwa wananchi. Tungependa kuihimiza serikali kwamba iwe serikali ambayo inazingatia maoni ya wananchi, na maoni ya wananchi kwa wakati huu ni kwamba bei ya mafuta iko juu, ada zinazotozwa zimeongezeka zaidi. Serikali iwe na sikio la kusikia maoni ya wananchi na ili iweze kufanya maisha ya wananchi yawe mepesi kidogo.
Na mtazamaji, ni mahali pazuri pa kuweza kumaliza mdahalo huu. Bado mambo mengi sana ya utaifa na ya kitaifa yapo, tutakuwa tunayazungumzia kadiri tunapopata nafasi tu. Tukushukuru tu ndugu yetu Bwana Barongo kwa kuja ndani ya studio, na mtazamaji nitaomba radhi kwa sababu tungefaa tuwe vile vile pia na Bwana John Masaba ambaye ni mtaalam na mchanganuzi wa masuala ya uongozi na utawala, lakini hakuweza kufika hapa ndani ya studio, lakini mwenzake ameweza kufika. Lakini tutalizingatia hilo mtazamaji, kwamba lazima tuwe na pande husika mbalimbali tukiweza kujadili miswada hii, na vile vile pia wewe kama ni kiongozi pale nje, tukikufikia tafadhali tunakuomba uje, kwa sababu haya ni masuala ya kitaifa na hizi ndio nafasi tunawapatia muweze kuwaelezea zaidi watazamaji na wananchi juu ya masuala yenye umuhimu wa kitaifa. Mtazamaji, mimi nitaliachia hapa kwa sasa, tupate pumziko fupi, lakini Abdullah Mambo yuko ndani ya studio, Bi Nancy Onyancha yuko ndani ya studio, na vile vile pia Bi Maliwaza yuko ndani ya studio. Leo hii tunataka kuzungumzia kuhusiana na siku ya tarehe 14 Februari. Je, jamani, ukiwa na mpenzi mpaka tarehe 14 tu Februari, labda tu kabla ya kwenda mbali, mheshimiwa, unachukuliaje hii siku ya wapendanao ina maana gani kwako?
Asante. Mimi nashikilia hivi kwamba siku ya mapenzi inafaa kwa kila siku. Lakini inafaa kwa kila siku including February 14. So February 14 tutahakikisha kwamba tutaonyesha wale tunaowapenda kwamba tunawapenda hiyo siku sana, lakini siku zozote zingine pia tunawapenda pia.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Ndio.
Namwona mwelekezo wangu ananipeleka kama baskili iliyoibiwa, lakini huyu pia ni bwana, yeye pia tutataka tukusikia maoni yake. Kwa hiyo mwelekezo wangu utaniwia radhi, utaniwia radhi. Mtazamaji, nichukue pumziko fupi, alafu tutakaporudi tutasonga mbele. Hii ni KBC Channel 1, kipindi hewani ni Kudzacha.